Wachira. Baba yako alikuwa anaitwaje? Baba, na kataa spirit yote ambayo inaweza kufuatana na huyu mzee ikiwa imetokana na baba yake. Umhurumie dhambi zote. Amekiri mbele ya hii madhabahu. Bwana, umesikia, nami nimemwambia huyu mzee, washirika hawa wote wako hapa wakiwa wanasikia na wale wananiangalia kwa runiga hii wamesikia yale ambayo huyu mzee amepitia na yale umeniambia. Naomba huruma zako. Neno lako katika kitabu cha Ezekieli 37, wewe ulimwambia aende bonde la mifupa, ukamuuliza kana kwamba inaweza kurudi uhai, akasema wewe unajua. Baba, mimi najua kwa sababu uliniita, najua uko na uwezo na nguvu na utafanya kitu na huyu mzee. Watu hawa walioko hapa watakiri ya kwamba wewe unaweza. Naashiria neema yako Bwana, sababu najua umemhurumia. Naomba asisubuke tena. Najua ya kwamba amekiri dhambi zake, na moyo wake ukiwaangalia uone ya kwamba vile amesema hivyo ndivyo atakavyofanya. Nawe Bwana umhurumie, umponye na shida zote ziishe, boma yake irudi kama kawaida. Natangaza malaika wa uponyaji, shuka sasa, fanya operation. Lord my Father, lalisha chini. Nakatalia bali roho zote za kifamilia, ufalme wote wa kutoka kwao, damu zote, ufalme ambao umemsigira kupitia kwao, kupitia kwa wale wake wamekuwa wakimfuata. Msamehe, huyu ni mwanadamu uliyeumba akiwa mfano wako, lakini shetani alikuja akamdanganya, akaona ni vizuri apitie njia hii na njia ile ingine, ile ambayo hukumuonyesha. Na kuomba kwa uweza wako na kwa nguvu zako na kwa neema zako, mponye na umsamehee dhambi zote. Atakaporudi mahali ambapo ametoka kwa siku chache, akaweze kutoa ushuhuda wa yale umetenda. Nimeashiria neema yako kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amani kwako.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa vile umesikia ikisemekana ni ukweli. Nilikuwa hapa mara nyingine,
Angalia pande hii kwa watu, hapa, hapo kwa watu.
nilikuwa na shida ya tumbo.
Aha.
Tumbo yangu ilikuwa imefura, hata ndio nasikia hata apostle anashangaa kuniona kulingana na vile nilikuwa wakati ule.
Aha.
Sababu tumbo yangu ilikuwa huko
Ni wewe ulikuweko hapa, tumbo ilikuwa imefura kabisa kama mtu amebeba.
kabisa kabisa.
Ulikuwa hapa na ukaombewa.
Nilikuwa hapa nikaombewa.
Sasa
Sasa kutokana na maombi yenye nilipata hapa, mi nilienda na Mungu amenifanyia mema.
aha.
Sasa niko vile mnaniona, niko mzima, najifanyia mambo zangu na
Aha. Microphone kwa mdomo. Aha.
najifanyia mambo yangu kisawasawa bila shida yoyote.
Aha. Sasa tumbo iko sawa.
Tumbo iko sawa.
Sasa huyu ndiye yule mzee. Naweza weka hii chini kwa sababu unaweza kusema ati kuna kitu tunafisha hapa, ushukue juu. Sasa ukiangalia huyu mzee, wewe mtu ambaye uko mahara pale, sijui kana kwamba ulikuwa umempata, sijui kama ulikuwa umempata. Kama hukuwa umempata, tutakuonyesha. Wewe mtu wa Facebook tutakuonyesha, wewe mtu wa YouTube tutakuonyesha wakati alipokuja mahali hapa na wakati sasa amerudi. Huu ni wakati sasa amerudi. Alikuweko mahali hapa, tumbo ilikuwa imefura kabisa, baka kupumua ilikuwa shida. Ilikuwa shida juu ya huyu mzee kupumua sababu ya tumbo yake. Akaombewa hapa, akafanyiwa maombezi kidogo ya deliverance, akaagushwa kwa madhabahu, kaambiwa amka sasa kurudi kwako, kaambiwa kurudi kwako, ukirudi hapa hautakuwa vile uko. Mimi mwenyewe nikamwambia Bwana Yesu akiwa ndani yangu na Roho Mtakatifu akiwa ndani yangu. Sasa anashuhudia, huyu mzee anashuhudia ukuu wa Mungu, na ndio amerudi mahali hapa. Si kawaida, sio kawaida wazee kuenda kwa madhabahu wanaonaga ni upumbavu tu kuenda kukaa pale na ati pastor mtu ambaye ako na trouser kama yeye akae hapo akimsikiliza. Wazee wanaonaga ni ujinga tu, ni ujinga. Lakini yeye aliletwa mahali hapa akaombewa, Mara ya kwanza akaombewa na akaenda, sasa ni mara ya pili amerudi sasa akiwa sawa. Sasa tumbo yake haijafura. Si huyu ni Yesu? Wale wako kwa kanisa tumpigie Bwana makofi. Wewe wa YouTube na Facebook, hapa tunaomba Mungu wa kweli. Huyu mzee mimi simujui, wala hata wakati alipokuwa anakuja mara ya kwanza tulikuwa tumeshawahi kutana na wewe mahali?
Hatujawahi tumekutana mahali popote.
Hatujawahi kutana mahali. Ulipoombewa uliambiwaje? Ukitoka hapa uliambiwaje? Mara hiyo ya kwanza ulikuwa umefura tubu.
Mara hiyo ya kwanza niliombewa hapa, niliambiwa nitaenda na nitapona, hiyo si mambo nitaishi nayo.
Aha. Aha. Na hiyo umeyaona.
Na nimeona ushuhuda
Ulipewa maji au ni nini ingine? Kuna kitu ulipewa?
hakuna kitu kingine nilipewa tu maji
Ulipewa maji ya madhabahu, ukaambiwa uende ukunywe na Bwana atakuponya.
ya madhabahu yenyewe.
Ndio huyu yule mzee utamuona, eh?
Na hakuna kitu kingine nilifanyiwa. Hakuna kitu kingine nilifanyiwa, ni hiyo maji tu nilikunywa.
Si upigie Bwana makofi. Na ulikuwa umeenda kwa daktari, madaktari, madaktari, ukipeleka hiyo shida yako.
Wengi sana.
Hey, situpigie Bwana makofi. Sasa unaweza kuambia hawa watu na wale wako kwa Facebook, kwa sababu kuna watu wanakuona kwa Facebook na kuna wengine wanakuona kwa YouTube. Unaweza kuambia aje juu ya Mungu?
Na pia kwa Mungu kuna uwezo na hakuna kitu hawezi kosa kwa Mungu.
Amen.
Kama amenitoa kwenye nilikuwa, nimeamini kabisa kabisa kwa Mungu kila kitu iko.
Kwa hivyo uko na ushahidi wa kutosha ya kwamba Yesu anaponya.
Niko na ushahidi ya kutosha Yesu anaponya.
Na uko na ushahidi ya kwamba kuna mahali kuna manabii wa kweli, si manabii wale manabii mobile wa kutisha na kuitisha watu kitu.
Nina ukweli hiyo.
Kuna kitu ulitishwa na apostle ulipokuja hapa?
Hakuna kitu nilitishwa.
Haujaitishwa chochote?
Hata
Situpigie Bwana makofi. Basi tuishi kwa Mungu, anatenda makubwa. Nitakuonyesha mtu wa Facebook, nitakuonyesha sababu hawa wanajua. Nitakuonyesha wakati wa kwanza na nikuonyesha huu wakati wa pili amerudi, uone matendo ya Mungu. May God bless you, God bless you, God bless you. Tuishi kwa Mungu, tutaona mazuri in the name of Jesus.
Amen.
Vile umeona mtazamaji wangu kwa hayo au kwa hiyo huduma umeipata mahali hapa, hivyo ndivyo inakuwaga kwa mlima wa haki na utakatifu. Hapa tuko ni madhabahu ya Sidkenu, Sidkenu Gospel Ministry. Sidkenu kusema Yehova utakatifu wetu. Miujiza inafanyika hivyo. Ukiamini huyu Mungu utaona mambo yale atakayokufanyia kwa maisha yako. Unaweza toka mbali uje mahali hapa, na wewe ambao huwezi, pengine uko mbali sana, huwezi kufika mahali hapa, amini. Ukiamini huyu Mungu naye atakutendea yaliyo mema kwa maisha yako na utaona mabadiliko. Jina langu ni Apostle Ezekiel wa Sidkenu Gospel Ministry. Niko hapa mjini Nyahururu, Kenya.